Ripoti za Tulia Trust zinaendelea kuwa kubwa sana. Tupo katika kata ya Mwakibete na eneo hili ni site ambapo ndugu yetu Hosea anaenda kutabasamu, lakini si mbaya tukapiga story na mheshimiwa diwani Mwampiki. Mheshimiwa, kwema?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje hapo?
Mambo safi.
Tukio hili kwenye kata yako au programu hii kwenye kata yako limekufikia, unajisikiaje?
Kwanza najisikia faraja sana. Lakini pia nimemshukuru sana Mungu kwa sababu hili jambo limefanyika kwenye kata yangu, lakini limefanyika katika mazingira ambayo naamini hata anayefanya ambaye ni Dr. Tulia mbunge wetu, Mungu anamuongoza. Siamini kwamba Dr. Tulia ni tajiri kuzidi matajiri wote walioko Mbeya mjini, lakini moyo wake ndio unaonekana Tulia aonekane tajiri kwa sababu ya kutoa kwa watu wenye uhitaji. Ni binadamu wachache kwenye dunia hii wenye moyo kama wa Dr. Tulia. Wengine watasema siasa, lakini si kweli. Lakini sasa ni mbunge na mavyeo mengine mengi, lakini bado anaendelea kutoa. Kwa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa Dr. Tulia, kitu cha kufanya kwa watu wengine. Na narudia tena, Dr. Tulia si kwamba ni tajiri kuliko matajiri wote hapa Mbeya, lakini anafanya haya hasa kwenye kata yangu, hasa kwa mtu kama huyu Bwana Hosea ambaye ni mtu ambaye ana uhitaji, haoni, ana ulemavu wa macho, lakini amemtambua kupitia wasaidizi wake hawa vijana wake, wakapita kwenye maeneo wakaona, na akaona kuna moyo wa kutoa. Sio kwamba anatoa na kingi, ni moyo wake ndio unafanya aonekane na kingi.
Kwa uchache tu, Mheshimiwa Diwani, anayoyafanya Dr. Tulia Ackson ndani ya jimbo lake la Mbeya, unazungumziaje?
Mimi nasema ni mtu ambaye Mungu alimleta na ana moyo huo kwa kumleta Mungu na akampa atumike makusudi kwa watu wengine. Kama hili tukio ambalo nimelisema na watu wengine ambao wananufaika. Ninashuhudia mara nyingi sana. Kuna watu wanaowezesha kiuchumi kwa maana kuwapa mitaji midogo midogo, watu mpaka 1000, zaidi ya milioni 100. Anawakatia watu bima. Utakuta kwa mfano mwaka jana nafikiri ni watu kama 5,000 au 3,000 kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi. Anawakatia bima. Na sasa hivi tunasikia tena anaanza kuwakatia bima bure watu 6,000. Si kitu kidogo, ni kitu ambacho nasema ni Mungu amempa, na vitu kama hivi havifanani, wala sio vya kuigwa. Mimi nimekuwa Mbeya na nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu, hasa nafasi ya udiwani. Kumekuwa na wabunge wengi. Jimbo hili sio kwamba limeanzishwa na Tulia ndio maana tunayaona haya. Tumekuwa na wabunge, inawezekana Tulia kama mbunge wa 6 au wa 7 hata wa 10 kuwa kwenye jimbo hili. Lakini mambo anayofanya ni tofauti na wabunge wote waliotangulia. Yeye kila wakati akionekana ni mtu wa kusaidia. Sio muda mrefu ametoa sare kwa watoto wa shule zaidi ya watoto 300 kwa wakati mmoja, bado anaendelea kusaidia. Ndio maana nimesema Dr. Tulia kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kuwa kiongozi kwa nafasi zote alizopita mpaka alizonazo leo ni mpango wa Mungu ili watu wengine waweze kupata misaada au waweze kunufaika na yeye.
Huyo ni diwani wa kata ya Mwakibete. Ameweza kuzungumza mengi sana Mheshimiwa Mwampiki kuhusiana na utendaji wa kazi wa Dr. Tulia. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024, Hosea anaenda kutabasamu. Tunakupenda Hosea na utatabasamu vizuri.